Mimi naitwa Sefu Haruna. Kwanza nimesikitika sana, nimesikitika sana. Mimi ni mtu mwenye ulemavu wa macho, mimi sioni. Nimekuja hapa nawaambia na mimi niende kwenye kusherehekea wiki ya mnyama ubaya ubwela, lakini mimi nasema huu sio ubaya ubwela, huu ni ubaya ubaya. Yaani sisi wenyewe wana Simba tunafanyana ubaya, na hii imekuwa sifa mbaya sana kwa uongozi wa Simba. Na Ahmed Ally amehamasisha watu waje washuhudie wiki ya Simba. Sasa kwa hali hii, hiyo tarehe tatu wataenda au wenyewe walioenda 10 10, lakini watu wengine hapa watu tuliofika mapema hatutaenda kwa Mkapa, hatutaenda kwa Mkapa kwa sababu huo uongozi wa Simba kwa swala hili kiukweli wamefeli, wamefeli, wamefeli. Yaani waambieni kabisa uongozi wa Simba swala hili wamefeli. Mimi sioni, nimetoka Mbagala Chamazi huko nimetoka. Nimefika hapa mapema saa 11 namuulizia, wanasema sijui nani, sijui Chiko, sijui Chiko, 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 hamna chochote. Yaani kuna wengine viongozi wa Simba, mimi nasema sio Simba wa ukweli ukweli, kuna wengine mule Simba mamluki, watu wa Simba mule, kuna wengine watu wanaangalia na majina, watu wengine wana watu wao. Mtu amesikia kwamba kuna sherehe, kuna hii swala la Simba, mtoto si wa mjomba wake, wa shangazi yake, wa bibi yake, sio nani wake, watu wanapeana tiketi wenyewe kwa wenyewe, lakini sisi wale walengwa wakileketo wa mnyama, yani sisi hatuendi. Yani kiukweli uongozi wa Simba swala hili wamefeli, na tarehe 8 mwezi wa 8 kwa system hii, Simba yani Simba tumefeli. Asanteni sana.
Okay. Labda pengine mzee, hamjazoea vya bure ndio maana ikatokea hivyo.
Sio kuzoea bure. Wala bora Ahmed Ally semaji la Kafu angesema kabisa ukweli. Yaani sio vitu vya kufichana fichana. Angesema tu ukweli, jamani, kule kuna treni labda si bewa tatu, lakini sisi uongozi wa Simba tumetoa shilingi fulani na nyie wanachama labda mtoe labda hata 5,000 au 10,000. Angesema tu ukweli. Lakini sasa hii yani kulemba lemba maneno, yani kama si kujichukulia labda si ile sifa fulani, watu wa Simba sio wataenda bure si na nini, watu wameitika. Unajua watu walikuwa viongozi wa Simba mimi naona walikuwa wana wasiwasi. Walifikiri labda watu watakuja watu wachache. Sasa watu wameitika kwa sababu usajili wa safari hii ni Simba ya vijana wakina Jean Charles wana hatari hao, unaona? Sasa watu wamefika hapa, watu wamefika mapema toka saa 7 usiku watu wako hapa. Watu tumeacha watoto wazuri huko nyumbani, tumekuja hapa. Naona sasa hii swala mimi limeniuma kiukweli. Mimi sioni, nimehangaika, nimeombaomba kuvuka barabara, nimekuja hapa. Mimi nasema ukweli, ingekuwa timu ile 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 timu ile ile, yani hapa lingekuja Costa, hapa watu wangeenda free, watu wangekuwa nakula kuku. Lakini uongozi wa Simba swala hili limefeli sana.
Lakini tumeshuhudia kiongozi kutoka juu kwa amesema kwamba ametoa ofa za Costa mbili za kwenda.
Ofa
Kataa.
hiyo ofa mbili, mimi binafsi nataka niongee tu kweli. Mimi binafsi kwa mimi sijasikia, na watu wamechangisha, watu wamelipia, wamesema si 22,000.
Hizo wamelipia zile. Hakuna ofa ya bure hapa.
Watu wamesema 22,000, watu wameenda huko. Sasa sisi wengine tulivyojua yani walivyotangaza uongozi wa Simba, sisi hapa hatujakuja na hiyo nauli kiukweli. Naona mimi nasema tu ukweli, sitaki niongee sana. Yaani kiukweli uongozi wa Simba swala hili wamefeli, na tarehe 8 mwezi wa 8 kwa mtindo huu, yani wanasema ubaya ubwela, sasa huu sio ubaya ubwela, huu ni ubaya ubaya. Yaani sisi wenyewe tunafanyana ubaya. Nasema Ahmed Ally umefeli, Mangungu umefeli, yani hapa Chiko amefeli, mnamchafulia Mo.
Choko ndo huyo, Choko ndo mshenzi.
Yani huyu Chiko sijui Chiko sijui na nani, mimi nasemaje huyu sio Simba huyu.
Sio Chiko, sio Chiko, huyu Choko. Huyu sio Chiko.
Huyu sio Simba huyu. Huyu ni mamluki, na naambia viongozi wa Simba huyu sijui Chiko si nani, huyu hafai kabisa.
Huyu sio Chiko, Choko.
Asanteni sana.
Huyo Choko.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ayubu John Wambura, katibu wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Kwa kilichotokea leo ni kitu ambacho kinashangaza. Sisi tuna uwezo wa kwenda Morogoro na tuna hela. Wanachama wetu tuliwaandaa vizuri, lakini kilichotokea kinasikitisha. Hata juzi mwenyekiti wetu aliweka kitu kizuri sana kwamba tiketi zigawanywe kwenye matawi, waitwe watendaji wa matawi, I mean katibu au na mwenyekiti wagawie tiketi waende wakagawie wanachama wao. Lakini kilichotokea kwa siku ya leo ni jambo la kusikitisha. Unaona?
Viongozi wote wanaingia wanaondoka, wanaacha wanachama wakiwa nje huko. Hii ni jambo la aibu sana ambalo kwa wana Simba, kwa sababu sisi hatukuzoea vitu vya bure, hatuhitaji bure. Kwa mfano, wangesema tuchangie sisi, tuna uwezo, sisi hela tunazo. Hata kwenda Morogoro tunaweza tukatela tukaenda. Lakini kama mnaambia watu kwamba waje, mwisho wa siku haya yaliyotokea ni aibu. Hata sisi wana Young African, yani watani wetu wanapotuona kama hivi watu wanahangaika huko, Chiko, who is Chiko? Chiko, who is Chiko? Chiko nani? Kwa sababu mwenyekiti wetu kwanza tunampongeza sana. Alizungumza taratibu mzuri sana kwamba tiketi waitwe viongozi wa matawi wapewe tiketi, wao ndio wanajua wanachama wao wawagawie. Lakini mwisho wa siku tunaona utopolo uliofanyika. Ni kitu yani ni jambo la ajabu sana. Sisi huyo hafai, Chiko hafai. Hata sisi tawini kwetu hatumtaki tena. Hata kuja kuletea hamasa hata asikanyage huyo Chiko. Hatumtaki. Ndio. Hatuwezi kuacha wanachama wetu. Sisi mimi kama mimi siwezi nikasaliti wanachama wangu. Watawi. Wapo kibao wako hapo, wengine wako pale. Siwezi nikawasaliti. Hela tunazo, mimi nina uwezo wa kwenda Morogoro.